Ambapo msafara wa Mpesa Sokoni umekita kambi kaunti ya Nandi. Sherehe ya maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-PESA nchini ikiwafikia wateja wa Safaricom Mashinani. Safaricom imeshirikiana na Royal Media Services kufanikisha shughuli hii. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu ambaye yuko kwenye msafara huu, Steve Shitera, ili aweze kutupasha mengi zaidi kutoka Nandi. Leo hujavaa miwani yako nyeusi.
Babu, bila shaka watu wamesema kwamba hawanioni vizuri na nawaambia kwamba nina matatizo ya macho, lakini kwa sababu yao nimeamua leo niwe hivi ndio waweze kuniona vizuri. Babu, tuko katika soko la Chepterit, kaunti ya Nandi. Ni siku ya pili kabisa katika kaunti hii ya Nandi. Msafara huu uliweza kuanza mapema hii leo katika soko la Kaiboi, bado kaunti hii ya Nandi, ukaelekea hadi Kabiyet. Bila shaka umefika hapa Chepterit. Msafara unaelekea hadi Lessos, na kwa vituo vyote ambavyo tumepita, Babu, sherehe imetanda kote tangu tulipoanza siku ya kwanza hadi leo. Bila shaka wakazi wa eneo hili la Bonde la Ufa wamepata uhondo wa Safaricom na uhondo wa M-Pesa ikisherehekea miaka 18. Bila shaka ni raha kabisa katika eneo hili. Msafara huu mzima bila shaka, kumbuka, umefanikishwa kwa ushirikiano wa Safaricom na kampuni ya Royal Media, watangazaji wa vituo vya Radio Citizen na Chamgei FM bila shaka wameweza kunogesha mambo mashinani, mashabiki wa vituo hivi wakiweza kuwakaribisha kwa mbwembwe kabisa. Kumbuka kwamba Radio Citizen na Chamgei FM ni vituo ambavyo vinatawala mawimbi katika ukanda huu wa Bonde la Ufa, na bila shaka niko na wenzangu, mwenzangu Vincent Atea tuko naye hapa, ataweza tu kutupa taswira ya jinsi msafara huu umekuwa. Atea, tueleze tu labda msafara umekuwa vipi, tumeafikia malengo ambayo tulikuwa nayo tukianza shughuli hii.
Niseme kwamba msafara umekuwa mkubwa, manake hii ni siku ya tano barabarani. Tulianzia Trans Nzoia, tumezunguka kote, tumefika mpaka Kapenguria, na kila mahali ambapo tumeenda mapokezi yamekuwa makubwa. Kwa Radio Citizen, kwa Chamgei FM, tumeona mashabiki wetu. Huwa ni nafasi ya kipekee, nafasi ambayo ni nadra sana kukutana nao moja kwa moja, maanake unajua sisi ni watu wa redio, na kwa mara kuna wale wametuona kwa mara ya kwanza, kuna wale ambao tunapotangamana nao wanatuambia namna ya kuboresha hata vipindi vyetu, matangazo yetu, taarifa zetu, na mapokezi yamekuwa makubwa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee, ushirikiano wa Safaricom na Royal Media, ushirikiano wa Radio Citizen, Chamgei FM na Safaricom, kwa hakika unaleta ufanisi.
Asante sana Vincent. Bila shaka kabla nikuachilie uende, tunakokwenda matumaini ni yale yale.
Tunapo mahala ambapo hatujafika, tukifika ndio wataweza kupata uhondo, maanake zawadi zipo, airtime ipo, alafu pia kuna ile sasa climax, kuna wale wanajishindia M-Pesa hapo kwa hapo wanazawadiwa, wale wanapata zawadi wanapewa hapo hapo. Uliona jana mama amejishindia fridge, yani akashangaa kabisa, akashikwa na bumbuazi, maanake hajapata siku nyingine kutarajia zawadi kama hiyo. Kwa hivyo kama hatujafika, wale ambao wako maeneo ambayo hatujafika, tunakuja, na ni msafara ambao utaenda kote nchini Kenya. Kama hatujafika kwenu, tunakuja.
Bila shaka hakuna haja ya kuandika na mate na wino upo. Nitamushirikisha msimamizi wa eneo hili, ukanda wa Bonde la Ufa, Brenda kutoka Safaricom. Tueleze tu labda matarajio ni yale mlikuwa mumepania ama kuna tofauti kwa ground?
Asante sana. Looking at the turnout from our customers, it's very, very inspiring. From the time that we started, we are very happy because Mpesa Sokoni is about our customers. We are out to celebrate our customers. We are out to tell them we appreciate you because M-Pesa is where it is because of the customers. So looking at how they've turned up and the reception we've gotten from our customers, it's really, really inspiring. And of course, we are looking forward to interacting with them more, educating them on our products, making sure that they understand all the products and of course, what suits their business and what suits them as individuals. Over and above that, we are here again to also ensure that we have our exceptional experience for our customers. We've opened quite a number of shops as we go round. We are almost like now 7 shops in the Nandi County, and we are happy to tell our customers now that you can access Safaricom service. We have evolved M-Pesa. We have quite a number of Products for you. And over and above that, we are coming to the ground. That's why we are saying M-Pesa Sokoni, to appreciate you, because the milestones that we've gone is because of the support that our customers are. And M-Pesa, the flag that our customers have raised is because of the trust that they have for us. So us being with them is really inspiring, and them coming out for us, we are really connecting with them and happy to support them and give them our services.
Thank you so much, Brenda. Huyo bila shaka ni msimamizi au ni mkuu wa huduma za Safaricom katika ukanda huu wa bonde la Ufa, hususan maeneo ya kaunti ya Nandi. Bila shaka mtazamaji, mambo ni kama hayo unayozidi kuyaona nyuma yangu, watangazaji wanazidi kuchachisha mambo na itakuwa hivyo hadi jioni, japo mawingu yametanda kidogo yanatutatiza tunapoendelea na msafara, lakini vivyo hivyo wananchi katika maeneo haya wanasema kwamba hawabanduki hadi wapate uhondo wa M-Pesa ikiadhimisha miaka 18. Bila shaka kutoka eneo la Cheptiret, kaunti ya Nandi, sina la ziada ila kutamatisha shughuli hii na kuweza kukupeleka kwenye break, alafu tutaendelea na taarifa zetu za Sema Taarifa Kuu.